Ejama, sijui kama unakifahamu kimbimbi. Hii hapa ni neno kutokea kwenye ukurasa wa Zuchu, lakini ndani yake una full details ambazo amezitoa, na hii hapa ikionyesha pia Zuhura kuyafahamu sana mapenzi kiasi ambacho nafikiri ndio maana watu wamekuwa wanasema kwamba umempa nini brother kaka Diamond Platnumz mpaka akakupenda kiasi hiki. So leo pia Zuchu anatupa elimu kwa wale wadau ambao mmekuwa na tabia hizi hapa kama Zuchu ambazo anazizungumzia. Neno ambalo limewashangaza watu wengi kulikuta kwenye ukurasa wa Zuhura pale, linaitwa kimbimbi. Sasa inawezekana pia huko kwenu ushai kuisikia na vitu kama hizo hapo. Mimi nitaisoma kama vile ambavyo Zuchu ameweza kushare na sisi, halafu wewe pia utatuambia kwa nini Zuchu kazungumza hivi. Je, yeye huaga hafanyi hili jambo kwenye harakati zake za kimapenzi? Lakini pia maybe itachangia kukuza ama kuboresha mahusiano yako wewe na mpenzi wako. Diamond Platnumz vipi, atakuwa ameshangazwa sana pia nafikiri na hili neno Zuchu kweli wakuzungumza hili jambo. Na mimi sijui pia kwa nini kazungumza hivi. Inawezekana likakusaidia pia, unaweza ukakutana na rafiki yako ukamwita hivi. Sema sio kesi, haya majina mengine kina Sadala ndio yanatokeaga huku bwana. Sasa inabidi mimi nifanye kama vile ambavyo Zuchu amefanya, afu tuone nini ambacho kitatokea au vipi. Unaweza pia kuzungumza na mimi saa hii hapa kwa kuniandikia ujumbe, kuniambia pia unaitizamia Hot Chamber kutokea wapi sasa hivi hapa. Make sure that unafanya hivyo. Kama unaitizama Hot Chamber kutokea +254 Kenya ni aje, bila kusahau UG Uganda kwa ndugu zangu majirani pale kwa kina Zarina Hassani. Vipi vipi bwana, mimi na nchi zote ambazo nimetaja na mashemeji Kenya pale mashemeji vipi vipi kwa Tanasha pale Uganda Platnumz kwa Zari na kwaje kwaje, bila kusahau Burundi pamoja na Rwanda. Huku bana bado hatujapata mtu wa kutusupport. Vipi, hatujapata support kabisa huko. Tanzania hapa inakuwaje kwaje kwa Hamisa Mobetto, mambo zinaenda vipi? So unaweza kuniandikia pia ujumbe that I told you before pia kwa kile ambacho uko nacho kuhusiana na hichi ambacho anakifanya Zuchu. Kuna watu wanasema sasa hivi bwana Zuchu ni kama ndio anatoa makucha yake bwana, anafahamu vitu vingi sana, lakini alikuwa sio mtu hizo mambo. Yaani mwanzo Zuchu bwana alikuwa kama Zuzu fulani hivi ya juu, unajua zile, yani mimi sijui kitu bwana, lakini sasa hivi sasa amekiwasha na amekiwasha tena. Sema ni sawa pia, usiwaze kwa hiki ambacho anakifanya Zuchu. Wanasema kwenye maisha tunabadilika. Nafikiri hii ndio moja kati ya vitu ambavyo vinatokea kwa mwanadada Zuchu. Ngoja nipite na huu ujumbe wa Zuchu hapa, alafu utaniambia pia kwenu ama kwako wewe ni kwa mara kwanza nakutana na hili neno. Maybe baada ya kulitaja tu kuna kitu kimekuja kichwani kwako, alafu unasema hii mimi naifahamu. Na unajua kwa nini Zuchu kaandika hivi? Utaniambia pia sababu ambazo zimepelekea Zuchu kuandika hivi. Neno kimbimbi hili hapa linapatikana kwenye ukurasa wa Zuchu. Hii hapa nafikiri ni Snapchat kama nitakuwa sikosei. Yes, hii ni Snapchat pale ameweza kushare na sisi. So nimeona ni neno ambalo limewachekesha watu wengi, lakini pia kwa kile ambacho amekitafsiri Zuchu ndio imekuwa kituko zaidi. E bwana, Zuchu anasema mwanamke anaelia vilio vya uongo wakati okay, sawa. Anasema mwanamke anaelia vilio vya uongo kwa udanganyifu wakati wa tendo la ndoa. So inabidi tufanye hivyo. Sema yeye hajaandika hivyo, amenyoosha ile yani maneno fulani makali, imebidi mimi nipite huko. Kimbimbi anasema ni mwanamke anaelia vilio vya uongo wakati vilio vya uongo kwa kumdanganya mwanaume wake wanapokuwa kwenye tendo la ndoa. Huyo hapo anaitwa Kimbimbi. So inawezekana wewe ni mwana pia unaitizama Hot Chamber sasa hivi, unaweza ukaniambia Kimbimbi ushaikutana naye wapi? Labda kipindi hiyo umemkumbuka hapo au vipi bwana? Sasa Zuhura, hiyo ndio elimu ambayo ameshare na sisi kwa leo. Ukitaka kumuita mwanamke wako jina la kumkera ambalo hatolijua maybe ukiona anakuletea hizo drama, so unaweza kumuita hivyo. Mimi sijui kwa sababu sio mtu wa kupita sana na makamusi, kupita sana na yes sawa, na hizi hapa dictionary kwa ajili ya kujifunza funza lugha zetu, lakini nimeiona kwa Zuhura hapa, ibidi ni share na wewe. So bana, kama wewe ni boys ushaikutana na mwanamke wa hivyo, so anaitwa Kimbimbi, na watu wanasema kwa nini ameandika hivi? Maybe kuna siku Chibu ashai kumsimulia hivi kwamba kuna fulani bwana aishai kuniletea tabia hizi za kimbimbi, au mimi ndo mepuyanga.
Sawa bwana. Bana, Zuchu ameamua siku yetu iishe kihivyo, ameamua kutuburudisha pia kwa staili kama hiyo hapo, vile ambavyo yeye ametaka vitu viende. Sasa mimi nasemaje? Wewe endelea kuitizama Hot Time. Nafikiri baada ya dakika 3 narudi, niko na habari kubwa zaidi, so stay tuned, don't go anywhere. Tunaendelea kuenjoy pamoja kama ilivyo ada, yani together as one, au vipi? Kazini wako mimi naitwa Samba, baada ya muda mchache narudi, so stay tuned, don't go anywhere.